Ambapo kile ambacho kinafanya mzee wako anaongea, ukimwacha anapona, mkikaa karibu na yeye anakuwa na shida. Problem ni wewe, shida iko hapa. Kuna mtu anaishi ndani mwako na hujawahi mtoa, na wewe hujui kama huyu mtu anaishi ndani mwako.
Najua.
Unajua?
Si mtu, ni spirit.
Oh, si mtu ni spirit. Oh, si mtu. Hiyo spirit inakaa na masikio. Si uniongeleshe, unajua kuongea.
Spirit iko na parts zote za mwili.
Basi ni mtu.
Ah ah.
Mama ajui, wacha sasa, wacha kumkeleleza we. Kama ajui unamuonyesha bila anafanya. Ehe.
Najua juu kuna wakati alikuanga anatoka kazi, anafika tu kwa nyumba, anakaa kwa kiti ananiangalia na anatoka. Akitoka hivyo ameenda hata wiki hata mwezi.
Ile spirit yenye inakaa ndani mwako ndio naongea nayo. Unaijua?
Mm.
Wachana mzee wako wewe, unaijua?
Huwa na gesi. Hata kama sijui.
Wewe una gesi.
Eh.
Ni nini kilikuwa kinakutoa hapa mpaka unaenda mahali na unarudi?
Mimi nilikuwa nimetolewa kafara na babu yetu, juu mimi nilikwambia hata kusimu nimetembea mguu. Mguu mzuri na hii mwili yangu na nyama.
Umetembea kusimu.
Eh.
Ulienda kusimu kufanya nini? Kusimu kunakaa aje?
Tulikuwa si kuko tu kama huku, lakini wao wako ni kama wako kwa jukwaa. Wao wanatuonanga, wanaona everything. Thibitisho ni nilikutana na babu yangu, brother ya shosho.
Kule kusimu.
Na alikufa kama
We niongezee sauti hapa.
Nilienda kusimu.
Si yangu hiyo ya next. Ongeza.
Nilienda kusimu, babu yetu alikuanga anatutoa kafara sisi wajukuu. Alikuwa anatuita sherehe, akituita sherehe, tukirudi mjukuu mmoja anaenda anakufa. Sasa tukakufa kama wanne, ndio nikuje kuelewa.
Mkakufa kama waine. Kwa hivyo hata wewe ulikufa.
Sasa wenye walikufa walikufa kama wanne.
Si umesema mkakufa kama waine.
Yaani wengine wajukuu wanne wakakufa.
Wachukuu.
Ndio kushughulika tukajua ni babu anatukulanga. Na kuna wenye si maombi tu, mapasta walikuja, ikakuwa tumeanza kuerevuka.
Mlishughulikaje?
Sasa unajua alikuwa ametuwekea mnaenda Catholic peke yake. Sasa tumeanza makanisa za kiroho. Kwanza mimi ndo nilitangulia.
Ukaenda kusimu sasa.
Mimi sasa hiyo masaa mimi nimejitoa, nimeokoka. Sasa vile niliokoka tukaanza vita na mamangu. Mpaka nakumbuka siku moja aliniambia hakuna kuokoka, tunakimbizana na wao vijana wa madhabahu, unajua wanafaanga suti na ni warembo, ni wa smart, ni handsome. Sasa akaniambiliza ni wa smart.
Warembo wanakaa kwa madhabahu.
Hapana, si vijana washughulikia madhabahu, si ushago vya si wanafanga suti na wameng'ara.
Oh, wale wanakusudi madhabahu ya Mungu. Oh.
Sasa siku moja nikienda kanisa, mamangu akaniambia hakuna kanisa umeenda, sema tu nafuata hao vijana wako hapo. Mimi sikushughulika.
Niambie story ya kusimu.
Sasa siku moja nikaenda kusimu, si siku moja, nimeenda mara kadhaa. Juu hata shule form 1, form 2, form 3, form 4 nimesomea shule yake.
Kusimu.
Na kila shule nilikuwa natoka na njia naambiwa mimi ndio devil worshiper.
Swali ni hili. Nani alikupea ufunguo wa kuzimu?
Babu
Uliendaje ndani?
alikuwa anatupeleka wenye sasa wenye amechangua, anawasanya anawapeleka.
Anawapitishia wapi? Sasa kuzimu mnapita wapi ndio muende huko?
Tulianza na unaona vile mtu anaangukanga, unasikia sijui mtu anaangukanga kifafa, sijui msichana ameanza kukimbia, si unaona vile mtu anaanza kukimbia. Sasa tulianza hivyo, saa zingine na nikiwa shule niko primary napatwa na usingizi. Tulianza kuenda spiritually ndio tukaanza kuenda mpaka na mwili.
Mlianza kwenda spiritual. Ukiwa unasikwa na usingizi unaenda.
Unaweza shikwa na usingizi umeenda. Lakini ukiwa huko unaona hata wenye wanakuamusha, unaona mpaka hata wametumana pastor amekuja hivyo hivyo.
Ukiwa kule kuzimu.
Ukiwa huko unaonanga everything. Sasa na mwili iko hapo imelala.
Na hapa mwili iko hapa. Sasa physically ulienda kuzimu physically sasa physically.
Physically nilienda. Juu hata kuna siku nilikuwa naenda, tulikuwa tunalala na kijana mwingine, sisi tulikuwa wadogo. Huyo kijana akauliza na mamangu, wewe usikiangi huyu mtu akienda? Sio siku mamangu akaniambia leo nalala na wewe. Ndio nione kama sitasikia ukienda. Sasa hiyo masaa ikafika yenye tulikuanga tunaenda. Nikaamuka, unajua utaamuka hata kama hutaki, utajipata umeamuka. Nikaamuka, nikaruka mamangu, nikatoka nikaenda. Sasa mamangu na yeye unajua amesikia nikitoka ndio alikuwa alert. Yeye akatoka kufika kwa mlango napata tu mlango umefungwa mzuri na ndani, mimi mwenyewe nishapita, wakanitafuta hapo nje nikakosekana. Sasa hiyo masaa wanang'ang'ana huko, wakanitafuta, wakanitafuta hawakuniona. Alafu nilikuwa nishamwambia wewe ukiona tu nikianguka, hata mkiita pastor, hata mkifanya nini, Siamkangi juu mmeomba, na amkanga nikimaliza kazi yangu yenye nimeagizwa huko ndio narudi sasa nakuja. Nyinyi mnaona nimeamka juu mmeomba. Mimi nikiamka acha kushinda ukitangazia watu, ngoja mimi nilale, nikimaliza kazi yangu huko nakuja. Sasa hiyo siku nikaenda tukafanya kazi. Hiyo siku nikakutana na brother ya shosho.
Kwani kuzimu mnafanyaga kazi gani?
Kazi kuna kila kitu, kuna shamba, kuna maduka, kuna everything, kuna cabbage, kuna kila kitu.
Kuzimu kuna mashamba.
Kwanza hiyo siku yenye nilikuwa nimeenda, yenye mamangu alinifuata kunitafuta, tulikuwa tunaweka mahindi fertilizer.
Mnaweka mahindi fertilizer kuzimu. Mnafanya kazi. Na mlikuwa mnafanya kazi na nani?
Sasa huko nilienda kupata gateman wa shamba, alikuwa brother ya shosho.
Mwenye akuwahi ama mwenye amekufa?
Alikufa hata kabla mamangu aleke kwa hiyo mboma. Na saa hiyo anajua mpaka yenye iko kwa ndugu saa hii. Juu hiyo siku aliniita. Akaniita akaniambia kuja hapa, nikakuja. Akaniuliza unanijua? Nikamwambia sikujui. Akaniambia mimi unasikianga mzee fulani fulani na wako karibu na hapo kwetu. Nikamwambia yeye namsikianga. Akaniambia ni mimi, unajua kwangu? Nikamwambia si najua. Akaniambia unaona ukipita duka fulani na wa kwetu wako karibu tu na soko. Akaniambia unaona hapo kumeshimbwa mbwalo juzi. Mbwalo imeshimbwa juzi, mtu alikufa 98 na anajua iko hapo.
Mtu mwenye alikufa 98.
Akaniambia unaona ukipita ile mbwalo imeshimbwa hapo hapo mahali fulani. Nikamwambia teremka kidogo hapo kwangu. Nikamwambia najua kwa hapo. Akaniongelesha akaniambia ukirudi huko usalimie mamako nini nini. Akaniambia umeambiwa kuja kufanya nini? Nikamuelezea. Na tulikuwa na msichana mwingine pia yeye ako uhai lakini anaangukanga. Sasa watu wengi wenye wanaangukanga wanatekwa nyara huko.
Oh, hao watu wanaangukanga kifafa, wanachukuliwa wafanye kazi tena ndio warudishwe.
Hiyo masaa wameanguka sasa, wanakuanga shughuli huko.
Wanakuanga shughuli kule kuzimu. Sasa wewe ulipoenda kule kuzimu ulikutana na watu wenye walikufa 1998 na wanakujua.
Si wanajua hata mwenye amezaliwa sasa kwa ngoma yao. Hata si kwa ngoma yao. Hiyo wakati nilienda huko kuna msichana alikuwa amekufa kijiji Nest. Ameacha katoto kandogo hivi sijui miezi ngapi. Alafu nikapata wamama nje ya duka. Hiyo duka yenye tulikuwa tunachukua fertilizer. Nikapata wamama wanashukana hapo wanasema, "Hey, si Mungu hata angekuwa na huruma kisikale katoto kanatesa hao watu." Na ni ukweli hiyo matanga inaendelea tu hapa duniani, huyo msichana amekufa. Sasa wako ni kama wako kwa jukwaa, wanatuona sisi, wanajua chenye kinaendelea.
Wako juu. Kule kuzimu wanakaa juu.
Hata sijui ni juu, lakini wako ni kama wako kwa jukwaa, yani wanatuona.
Wako kwa chukua. Yaani wako kama mahali.
Wakitupa tu macho wanatuona hata tukawapo kwa kanisa.
Wakitupa macho kutoka kuzimu watatuona hapa. Lakini hawawezi wakuja hapa. Sasa ulipoenda kuzimu uliona shamba?
Tulikuwa tu hiyo shamba ilikuwa na nini? Sand dam ndani. Kulikuwa na damu ndani.
Damu.
Sasa si ni maziwa, hii ya maji.
Maziwa.
Damu.
Damu.
Sasa hiyo sisi tulikuwa tunaweka maji. Kuna wenye walikuwa wanaweka maji.
Maji ndio damu.
Si nini? Na kuambia kama mto maji imesanyika mahali pamoja. Damu, debe.
Damu, damu. Oh.
Sasa iko hapo.
Oh, demu. Demu.
Kisiwa cha maji yani.
Oh, maji iko.
Iko hapo. Kuna wenye wanapewa maji, sisi tulikuwa tunaweka fertilizer, kuna wenye wanapika. Sasa ile kitu nilimaki mzuri juu hata kuna siku niliwahi kuwa mpishi. Huko wanakaranga na damu, unaambiwa enda uchukue, unachukua kama salad lakini ni damu ndani. Ndio inakaranga.
Oh, damu ndio mafuta.
Ndio wanatumia kama mafuta.
Wanakaranga na damu.
Juu hata saa zingine walikuwa wananiambia watanitembelea. Hiyo siku yenye wananitembelea walikuwa wanakuja jioni. Wana time naweza mbaki nikifanya homework ama saa zingine tuseme twendeni tukalale. Mpaka nikafika mahali nikamwambia mamangu mkianza kwenda kulala mniache nitangulie juu nikibaki hapa. Nilikuwa nabaki hapo naambiwa nitengeneze muthokoi na marango nipike niwapikie na hiyo ndamu wakule. Na ikifika tu saa 11 wakimaliza kukula wanapika mastori wakichekea tu hapo sitting wakienda. Ndio sasa napata wanaenda tu kama imefika asubuhi sasa ndio unajitayarisha uende shule. Walikuwa mpaka wanakuja kunisalimia huko.
Wanatoka kuzimu wanakuja kukusalimia. Na hakuna mlango mahali mnaingilia kule kuzimu.
Huko kusimu. Mnapelekangwa ni kama yani tuseme ni kama vile unatembea tu hapa uende ndoni, unafika ni kama unafika ndoni, yani unapata ni kama kuna njia ya chini.
Unaingia tu mchango unafunguka unaingia.
Hata uioni ikifunguka unaona tu barabara yenye imeenda, unafuata hiyo unaenda unafika.
Unafika kuzimu. Au kuona mkubwa wao
Mkubwa sasa huko sisi mwenye ametutuma ndiye mkubwa wetu huko.
mwenye amewatuma huko. Na sasa wakati unaona wachungaji, mchungaji anakuja kuomba kwenu nyumbani, hauwezi ukaona kwamba mchungaji maybe ako na nguvu atakutoa kuzimu.
Mara ya kwanza Mimi nilikuja nikakataa, nikasema nitaombewa na pasta. Lakini hawakuwa wanaombewa na pasta. Mamangu alikuwa analeta waganga, ukiumwa na kichwa unasengiwa mandawa, waonga kichwa, sijui kunywa tumbo ipone. Sasa hiyo siku akaleta mganga. Vile alileta mganga, mimi nikapitia kwa dirisha. Si tumefungiwa tutibiwe cha lazima juu mimi na mamangu ananiambia nimechoka na wewe, mapasta wameshindwa, sijui nini nini. Mimi nasema hapo na kuna roho ilikuwa inaniambia na nilikuwa bado na spirit nyingine. Nilikuwa na spirit ya tukutana na wewe nakwambia wewe unaitwa fulani fulani, umetoka mahali fulani. Sasa hiyo siku nilimaliza
Yaani hizo ulikuwa kama nabii. Ukiangalia mtu unamwambia wewe ni fulani, unatoka mahali fulani na ni ukweli.
Ilikuwa kweli juu siku moja nilianguka kama siku mzima usiku yote. Mamangu akaamuka asubuhi akaenda. Akakuja, alienda kutoka asubuhi mpaka jioni. Na mimi nililala kutoka asubuhi mpaka jioni sikuamka. Vile alikuja, akafungua macho nikamwona, nikamuuliza umetoka wapi? Akaniambia si mimi nilikuwa kwa fulani. Nikamwambia usinidanganye, umetoka kwa mganga, mmeongea hivi na hivi na hivi na umemwambia akuje jioni. Mama akaniambia hiyo ni ujinga yako na ile walikuwa wanasema. Alafu mara ya kwanza ndio nipatwe na hiyo shida. Babu yangu alinitupia accident nikaanguka na gari na wakasema ni kichwa imeruka. Sasa ni mamangu hata nilirudia kwa barabara nikipelekwa kufanyiwa scanning. Mwalimu mmoja wa shule yenye nilikuwa nasoma wakasema nisirudishwe hapo bila scan ya kichwa juu niko wazimu, siko normal. Hata nilikuwa naangalia mwalimu namwambia wewe wacha kulishi hizo mapepo unalisha. Sasa wanasema niko na na sikuwa na kitu ya kunizuia, nikikutana na wewe na kuando hapo kwa hapo. Sasa wakasema niko na wazimu, ni kama vile nilianguka kichwa ilitingika, niende nifanyiwe scanning nitibiwe. Mimi nikakataa, nikaambia mamangu si mimi si mgonjwa.
Sasa okay. Na kule kuzimu makanisa wanafanyanga makanisa namna gani ama wachungaji namna gani wakiwa kule kuzimu?
Wako nayo. Unaona kama sasa tuseme kama mimi nilikuwa na hiyo spirit inanizuia. Wakikuja waniwini, tulifika mahali tukaanza kupewa zawadi.
Zawadi.
Mpaka unaambiwa wewe unataka aje, wanakupea ukafanyia warm up.
Warm up.
Kama ni kitu kama kuna talent umepewa. Sasa mimi nilikuwa nimepewa talent ya kitu yenye nataka inafanyika.
Inafanyika.
Sasa tuseme
Chenye unataka inafanyika.
Sasa nikiwa shule, niko shule natamani kuenda ushago, nasema nitaenda jioni, nitaenda nyumbani jioni. Sasa ile masaa yenye mnaenda kunini, mnaenda kulala, mimi si yuko, naenda. Sasa siku moja nikaenda nyumbani Thursday. Nikafika, si nilifika nikaona siendi na nafikiria.
Unaenda na mguu ama unaondoka kiroho? Unafikiria na unafika nyumbani. Na ukifika nyumbani wale wa nyumbani wanakuona.
Sasa nikaenda nikafika. Waliniona juu kuna kijana alikuwa anakaa kwetu, nikaenda nikiingia na gate, na yeye ndiye anatoka aende asusu ndio arudi aende alale. Vile nilimuona sikutaka anione, nikarudi. Sasa vile nilirudi hiyo Saturday ilikuwa imefuata.
Na hii mwili.
Hiyo Saturday ilikuwa imefuata.
Ngoja, ngoja.
Ngoja nikuelezee hii mwili yangu.
Hii mwili. Kwani shule na kwenu ilikuwa wapi, umbali gani?
Mbali sana, mbali sana. Mimi ni wa Kitui na nimesomea Machakos County.
So unatoka unapaa juu.
Uko kwa kitanda umeimagine nataka kwenda nyumbani na unakanyanga hapo kwa gate.
Aya. We una uko kwa kitanda na una imagine nataka kwenda nyumbani. Na hivyo ndio unaruka unajipata umeanguka nyumbani.
Hivyo ndio unajipata hapo kwa gate. Nikakuta Sasa hiyo siku nikakutana na hiyo kijana nikarudi, sikutaka anione na kumbe bahati mbaya ameniona.
Kweli.
Asubuhi akawaambia aliniona jioni nikiingia na gate na nikatoroka nikakimbia. Sasa Saturday yenye ilikuwa imefuata tukatumwa school fees. Nikakuja. Kukuja jioni tukipiga story nikaambia mamangu si hata Thursday nilikuwa huku jioni. Huyo kijana akasema si niliwaambia nilimuona. Sasa ilikuwa kitu really yenye hata tukikutana kwa barabara utaniona. Juu nilikuwa naenda na mwili yangu.
Yaani sasa kama saa hizi ukifikiria utaenda kwenu. Si ufikirie uende kwa.
Sasa hiyo power sina. Mpaka principal mwenyewe, mpaka matron wakarealize usiku sikuangi kwa kitanda.
Yes.
Mi principal na siku moja nikachelewa kuamuka. Unajua ukienda unaacha mwili hapo kwa kitanda. Saa zingine naenda nayo, saa zingine naacha hapo. Sasa hiyo siku nikalala.
Yaani mwili saa zingine unaacha. Sasa unaenda na nini huko?
Si unaenda na nafsi yako, nafsi yako iko na your physical appearance.
Oh, nafsi yako iko na physical appearance. Sasa mtu atakuona ni wewe lakini umebaki kule.
Sasa siku moja nikasahau nikaenda mwili iko kwa kitanda. Sasa ikafika masaa ya kuenda class. Mwili iko tu hapo. Wakasanyika walimu juu nilikuwa naona juu niliwaambia mpaka mshene yenye walikuwa napigwa wamesimama hapo kando. Wakaita Prince, Prince akakuja akaniamsha siamuki. Akasema akiamuka akuje kwa ofisi yangu.
Na hiyo ilikuwa shule ya mwisho. Huyu prince ndiye alinielewa. Nikakuja nikamwambia mimi principal nakuanga na shida fulani. Nikamuelezea, nikamwambia ile masaa uliitwa hata chenye mliongea si matu alikwambia hivi na hivi, si mwalimu fulani aliongea hivi na hivi na hivi. Mimi hata shule zingine nimehama juu ya hiyo shida, niko na barua mingi za kudungwa G. Wanasema mimi ndio devil worship. Akaruka akaanza kusema sijui na hapa ndio mnaletanga watu kama wao nini nini nini. Lakini mwisho akanielewa na ndio nilikuwa form 4 akanikubalia nikamaliza shule tu na hiyo shida yangu.
Yaani sasa unaacha mwili hii unaenda unafanya shughuli zako, na waambianga maisha ni spiritual na mwelewi.
Na narudi.
Unaweza kuwa umeoa jini ukifikiria ni mtu. Na sasa makanisa, okay, kule kuzimu kuna vile wao wanatakingi wachungaji ama wanapewa mission fulani, mlikuwa mnaona vile wanafanya.
Si unaona huyo huko kusimu. Sasa huko kusimu na kuanga mimi vile nilikuwa huko. Na wakati unaona wakati mnazika mtu mwenye amekufa kifo si yake, anapelekeangwa mwili. Huyo babu aliniambia
Ongoja, ongoja, ongoja. Wakati mnashika
wakati mnazika mtu na huyo mtu ametolewa kafara, amekufa kifo si yake, na mtu anakufa anaenda huko na nafsi.
mtu
Na wakati mnafanya matanga mnateremsha mwili, anapelekeangwa mwili yake. Babu akaniambia hivyo na akaniambia hata mimi nilikufa kwa kifua kikuu hii TB. Na hata saa hii nasikia ni kama imeamuka inanisumbuanga sana.
Alikufa kifo ya TB. Sasa wakati mtu mwenye amekufa kifo ambayo sio chake, wakati mnashika ile mwili anateremshiwa kule kuzimu.
Anapelekewa hiyo mwili yake hiyo hiyo tu. Yaani unaona roho hii miungu haina nguvu ya kuumba mwili. Na huwezi ifanyia kazi kama una mwili, unaelewa?
Hauwezi ukaifanyia, very true.
Huwezi ifanyia kama una mwili.
Hauwezi ukaifanyia kazi kama una.
Sasa ndio wakunyanyase huko, enda shamba fanya hivi, lazima ukuwe na mwili. Kama sivyo utakuwa msimu na hawata kucontrol. Juu pia wewe uko na nguvu kuwaliko, juu hii spirit uko nayo ni ya Mungu na wao ni miungu. Sasa lazima wakuletee hiyo mwili yako. Hawawezi ponya, iko na tu ile ugonjwa ilikuua.
Oh,
Juu hawakukukomboa, walikuteka nyara.
hawakukukomboa, walikuteka nyara.
Sasa hii ugonjwa hawezi toa, wanakuletea mwili yako na ugonjwa yake.
Ikiwa na ile ugonjwa, kama ulikuwa na HIV uko nayo kule kuzimu.
Unako nayo huko. Juu hata yeye alikufa na kifua kikuu na aliniambia mpaka sasa inamsumbuanga sana, inakaanga inaamuka, inakaa saa zingine anapona.
So alikufa na kifua kikuu, na kule kuzimu wakampelekea mwili.
Na nikauliza mamangu akaniambia ni ukweli huyo mzee aliuliwa na TB.
Na kule kuzimu anafanya kazi akiwa na TB.
Na ako nayo. Nikamwambia hata babu ameniambia alikufa na TB na hata saa hii inamsumbua sana. Ni saa hii imeamuka.
Na sasa wakikupea huo mwili sasa, kama ni HIV unaendelea kugonjeka hapo ndani ukifanya kazi.
Inaendelea tu kukusumbua.
Maana hawawezi wakafanya kazi kama huna, maana na hawawezi wakaumba mwili.
Una mwili. Na hawawezi wakakuamrisha ukiwa nafsi ndio uko na nguvu kuwaliko.
O, ukiwa nafsi hawakuamrishi.
Ukiwa nafsi hauwezi kucontrol juu hii nafsi ni ya Mungu, si Mungu ndiye alituumba. Usawa hawana nguvu over hiyo spirit yako mpaka ukue na mwili ndio wakuamrisha.
Yako ndio wakuamrishe. Life is spiritual. Sasa wakati mnashika mtu wanafurahia, wanachukua ile mwili.
Wanachukua ile mwili.
Nyinyi mnaona mmeshika mtu, wanaenda wanamupa ile mwili,
Wanaenda wanampa ile mwili, wanamrudisha kwa mwili yake.
wanarudisha hiyo nafsi kwa mwili wake. Sasa wanaanza kumtumia kama slaves. Baadaye sasa wanafanya nini?
Sasa wanakutumianga, wakishamaliza kukutumia. Sasa si wao wanamalizanga, watakutumia mpaka ile siku utakufa cha ukweli, mpaka ile siku sasa Mungu atakuita upotee kwa macho yao. Hawana nguvu kucontrol.
Kwa hivyo kuna watu wakikufa si ati wamekufa.
Nikupee udhibitisho na angoli yangu. Angoli yangu alikuwa ameoa sister ya mamangu. Na huyo ango alikuwa yani amemuogopa Mungu, hata kwa kanisa alikuwa chairman. Na bibi yake naye alikuwa malaya.
Tuliza mtoto please.
Bibi yake naye alikuwa malaya. Sasa bibi yake wakati alikalisha watoto wake chini akawaambia tabia za mama yake na akamwambia yeye anataka kuoa. Andisi ndio alimfanyia nini? Akaenda ili akagongwa na guruneti. Sasa hiyo siku Ilwa huko kwenye wanaendanga huko njia huko alikuwa fundi wa mjengo.
Akaenda wapi? Akagongwa na grenade.
Akakufa. Sasa vile alikufa tukamzika. Hiyo siku yetu yenye tulimzika, Akakuja. Mimi watu wa kwetu wenye alikufa kama wameokoka. Tunaongeanga na wao hadi saa hii.
Haya, ngoja.
Sasa huyu wa
Watu wa kwenu ambao walikufa kama wameokoka, mnaongeanga nao mpaka sasa hivi?
kama wameokoka. Naongeanga na wao, hata mamangu ananiambianga wacha hii tabia yako, namwambia siwezi achilia huyu mtu juu tuko spirit moja.
Ngoja mama. Hawa watu walikufa kitambo. Naomba utulize mtoto please. Kama uko na mtoto mtulize, unaenda ukaenda ukakaa na yeye huko kidogo please. Maana kuna kitu ambayo nataka mtu asome hapa. Na mimi speaker zinafika mpaka hapo nyuma utasikiliza. Mtu mwenye alikufa akiwa ameokoka. Hata kama unamjua ama umjui ama wale wa ukoo kwenu.
Family member mwenye tunajuana
Na alikufa akiwa ameokoka.
na alikufa kama ameokoka.
Mnaongeanga naye mpaka sasa hivi.
Tunaongea.
Mnaongea aje?
Kama huyo ango alikuja. Na ango niliwahi ishi kwake na nilikuwa najua tabia za bibi yake. Na mimi nilikuwa na ile tabia ya hata kama wewe ni babangu ukikosa na kuambia hii tabia wachana nayo. Sasa nilikuwa nishaambia ngoli yangu bibi yako ako hivi na hivi na hiyo tabia si mzuri. Sasa yeye alikuja usiku kama nimelala. Akaniambia fanya hivi, enda uambie anti yako. Hivyo vile amenisumbua mpaka kifo, na hivyo mimi ndio nitamsumbua, sitampea amani kwa hii dunia. Mimi nikanyamazia, akakuja mara ya pili, nikanyamazia, akakuja mara ya tatu. Sasa mara ya tatu vile alikuja hiyo ni mambo ya tulimzika mwezi wa 4 last year. Sasa hiyo ilikuwa mwezi wa 5. Nikaenda kwa anti yangu hapa Pipeline, nikaenda nikamwambia tulizika ngoo lakini amenituma. Na yule mwanamke njoo atuongee, mimi atuongeangi, tulikosania hiyo tabia. Juu atuongei, enda mwambie ango amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe kuna vile walikuwa wamekaa kikao na huyo anti akanisema, huyo anti wa Pipeline akaniambia, na kumbe ndo maana hata fulani atakangi kukuona. Nikamwambia njoo mimi na yeye ni mafuta, lakini mfikishie hiyo habari. Akaniambia na umejua aje? Nikamwambia si mimi naongeanga na bwanake. Akaniambia na umeongea ukweli, njoo huyo wa Pipeline ndiye alibaki huko after matanga, alikaa huko mwezi mmoja. Akaniambia unajua nikilala huko nilikuwa namsikia usiku akikimbia na hii maji ya Catholic ya kumwagilia. Nikimuuliza ananiambia bwanake anashinda akimsumbua, akienda kujiekelea anakuja. Akienda sasa anamkimbiza tu mpaka kwa kaburi, anamwagia hiyo maji. Akienda kujiekelea tena yule bwana anakuja. Akaniambia sasa siku moja ile kitu ilikuwa mbaya kabisa, alikuja asubuhi akipika chai. Akasimama tu kwa mlango ya kitchen akamuita. Ndio wakashtuka wakakimbia. Nikamwambia na hivyo ndio itakuwa mpaka mwisho wake. Na sasa hivi ambao amesumbua hadi mbaya sana, ametafuta namna imekosekana.
Wewe uweze ukaongelea hiyo anko yako ukamwambia mwachane naye.
Aliniambia hawezi.
Hawezi. Sasa mnaongeanga na anko aje, mnakutananga wapi?
Aliniambia mwanamke anamsumbua sana. Sasa kama mimi sana, kuna wakati amekaa sana nje nitembelea, nikakaa mchana nikauliza.
Si yeye alikufa. Haya.
Unamuongelesha?
Unajua ngoja. Unajua John anaongea kama kitu ambacho iko obvious.
Mimi nishazoea by the way, sionangi kitu kubwa. Nakaanga chini kama ni mchana nauliza na Siango, kama hiyo siku niliuliza Siango amepotea sana siku hizi simuonangi. Akakuja usiku akaniambia, nilisikia ukiuliza niko wapi? Mimi siko mbali, ni vile sina issue na wewe saa hii, sasa nitakuongelesha nikikwambia nini. Hivi tu juzi juzi hii mwaka.
Anakujanga mnakaa.
Anaweza kaa ama nisikie tu sauti nikose kumuona.
Na anaweza kaa vile huyu amekaa hivi muongee. Na usituki.
Siwezi shtuka juu si nishazoea.
Na huyo mtu alikufa kitambo. Na mwenye anamuona ni wewe, hao wengine hawezi wakamuona.
Hawezi wakamuona. Ama kama mimi mwenyewe nimemuita meeting. Sasa kuna kazini yangu mwingine. Kuna kazini yangu mwingine alikufa tu juzi juzi. Na huyo naye akakufa tu hivyo vile alizikwa. Akakuja akaniambia, enda uambie kazini yetu sasa ule wa kwanza kwetu. Enda uambie kazini yako aoe. Juu anaendelea kuharibu miaka na yeye mwenyewe amezeeka na hata ni mkubwa wetu. Nikamwambia sasa mimi usinitume juu mimi hatuongeangi. Akaniambia sitakutuma lakini nitapasi hiyo message. Na ukubali ama ukatae. Hiyo kazini yetu alikuwa anashinda kutudanganya kwa Qatar. Akaniambia hiyo kazi yako hapa Nairobi ni kujaribia tu maisha, hakuna kitu anafanya. Enda mwambie aoe asipotee bure kama sisi vile tumekufa hivi na hatuna kitu. Nikamwambia wewe tafuta vile utamfikishia hiyo message juu mimi hatuongeangi. Ukubali ukatae. Sijui iliisha miezi 2. Huyo kijana akaenda ushago na akaoa na alikuwa anadanganya kwa Qatar. Tulikuwa tunajua ni miaka ndio arudi. Ukweli ikatokea. Nikamwambia mamangu eti fulani ameniambia kazini yetu fulani hayuko Qatar, ako hapa Nairobi. Na arudi nyumbani akuje aoe. Na ikafanyika hivyo. Tunaongeanga.
Halo.
Nikiwaambia mkuje kwa family deliverance, nilijua kuna watu mnaishi na sio nyinyi. Sasa yeye na nyinyi wacha kuzunguka kwa kamera. Sasa mzungukiange huko, mko na maneno. Mko busy hapo mnazunguka zunguka kwa kamera hapo. Nisikilize. Sasa mzee wake anakaa kama anakuwa na depression. Kwa sababu ile spirit ilikuwa inasumbua huyu, huwa inatoka, inamtorment mzee wake. Mzee anapelekwa paka Mathare, anapelekwa paka anatungwa masindano, lakini si mwenda wazimu. Akikaa mbali na huyu ni mzuri. Huyu akikuja, kwa sababu huyu si wa kawaida, ana inner man, ni yeye na kuna mtu wa ndani. Lakini akiwa hivi ni msichana mrembo, ana maneno. Wewe unamwona kuna shida? Ukimchezea anaweza enda kusimua kuitie mtu. Akunyorosha sawa. Akunyorosha sawa sawa. So hii kitu nawaambia maandiko haidanganyi. Biblia inasema kwamba mahali yule mtu alienda kuzimu na Lazaro ako mbali, Biblia inasema kwamba ule mtu aliyeinua macho yake akaona Lazaro wakiwa mbali, lakini hapa kuna shimo kubwa, hauwezi ukavuka hapo ukaenda. Huwa wanatuona. Ni ile uwezi ukavuka kutoka hapa ukaenda kwa ile side nyingine. Hata wao hawezi wakavuka, lazima wavuke na mwili. Umenielewa? Na sasa wakati mchungaji anaombea huyo mtu na huyo mchungaji ana nguvu. Mnajuanga? Mnajuaje?
Sasa kama mimi siwezi hudumiwa na pastor mwenye hajasimama. Lakini si eti
Ongoja, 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 ongoja. Unajua, I want you to understand something. Wewe uweze ukahudumiwa na pastor mwenye hajasimama. Hajasimama hivi ama hajasimama kiimani?
Hajasimama kiimani.
Usisike hapa chini.
Hajasimama kiimani. For example, kuna mwenye tulikuwa na yeye juzi. Juu mimi kama nimeshiriki na wewe, nitakuchallenge. Kama kuna mahali hatutaelewana, tutaachana.
Nyamaza. Sio mdomo wako. Wewe nyamaza. Nani aliniletea watu? Muweke huko.
Sasa mimi siwezi sema ni roho chafu ama ni roho mzuri na kuanga ndani yangu. Lakini mimi kuna vile hatutaelewana. Na kama hatutaelewana sitamzuia, nitakwambia.
Uta challenge namna gani sasa? Ukipata mchungaji utampa challenge aje?
Si kwa ubaya, si tuko hapo tunahudumiana.
Sema.
Na kuuliza pastor, sika laini zako zikikuja, laini zinakuja.
Line.
Laini zinakuja.
Line gani?
Si wewe unakuanga na laini ya unaonanga laini ya mtu ndio umwambie mambo yake.
Hiyo ni line. We? Leo ninajua mambo. Kwani kuna kuanga na line ya Airtel, Safaricom? Wewe nyamaza si wewe. Wewe nyamaza. Nitakuja kwako, yako itakushinda. Tulia.
Kuna kuanga na laini. Sasa kama hiyo wakati nimekwambia nilikuwa najua mambo.
Line.
Hata wacha nirudi nyuma kidogo. Unaona last, sijui ni Monday ya tarehe 5 ama ilikuwa ya tarehe ngapi. Nilitolewa simu kwa mfuko hapo daraja hapo Katoto. Nikatolewa simu, nilikuwa nimeweka simu kwa mfuko hapa mbele. Na tulikuwa tumesimama tu na mama wengine, siwezi kuambia ni mwanaume. Kushika kunguza kwa mkono, kwa mfuko simu hakuna. Sasa mimi nikaenda kazi nilikuwa naenda, nikarudi kwa nyumba. Sikuwa naona kama ni kitu kubwa. Lakini jioni nikaita yule ango, ule mwenye nakwambia alikufa.
Ukaita marehemu.
Nikamwambia si wewe ukinituma huwa nakutii. Na mimi nimekutuma ukanyanyasa huyo mwenye kuchukua simu yangu. Na nilimtuma usiku na akakuja kitu saa 2 ya asubuhi. Akaniambia yenyewe nimeenda, huyo mama alichukua simu yako. Lakini mimi mwenyewe sitachukua hiyo simu nikurudishie, lakini nitajilipishia kwa niaba yako. Huyo mwenye alichukua simu yako siku moja atalia. Hata ataenda, nikaambiwa hata atakuja aende huduma mahali, aambiwe shida yenye iko kwako ni simu ulitoa mfuko kwa mama mwingine.
Sasa line inakuja. Mnaonanga na line. Moja inakuanga gani?
Si eti laini iko na jina, lakini mimi tukizoeana na wewe, laini yako lazima ikuje kwangu. Na ikikuja kwangu, juu natakanga tukikuwa na pastor nikuwe karibu na yeye, yani tukue unajua vile mnapiga stori za wokovu.
Unamleta karibu.
Tunapiga stori za wokovu yani.
Karibu.
Sasa sijui hiyo roho ni chafu ama ni mzuri.
Wewe tuendelee. Unakaa karibu na yeye, alafu laini yake inakuja.
Nakaa karibu na yeye. Laini yake inakuja.
Ikikuja
Na si ikikuja namuuliza, wewe hii kipawa yako ulitoa wapi, nini nini? Unamjua Mungu?
Tutakosana wewe, nyamaza. Umeanza bad manners.
Ilifika anje? Ilikifika anje ukakuwa unahudumia watu na hii roho yako umetoa wapi? Akinidanganya najua. Kuna mwenye nilifanyia hivyo juzi juzi.
Ulimchallenge.
Nilimuuliza hii kipawa yako ulitoa wapi? Alafu alikuwa anahudumia na sister ya bwanake. Nikamuuliza kwani huduma ni maembe mkapewa wewe na sister ya bwana yako?
Huduma ni maembe mkapewa wewe.
Mkapewa wewe na brother na sister ya bwanako. Na ukiangalia hao watu, kuna mtu unaweza angalia uone huyu kiasi hajaokoka. Unaweza si kwa mbaya, naweza kuwa nilimjaji kwa kuona kwangu.
Ongea wewe.
Juu mimi niliona tabia zake hazinipendezi na nikamuelezea exactly, akaniambia hujadanganya, lakini hiyo tabia nilikuwa nayo wakati sikuwa nimeokoka. Nikamuuliza na wakati uliokoka kwa nini hukuacha? Ulikuwa mweusi umejipaka mpaka huku kuna marangi zingine, unaanza kukaa chapati. Na wanaume wenyewe ulikuwa unachukua. Mimi hakunificha, aliniambia ni ukweli. Lakini hiyo mambo nilikuwa nafanya wakati sikuwa nimeokoka.
Yaani badala ya kuhudumia ukaanza kumhudumia.
Na mbaya sana.
Mbaya sana.
Mimi tukaongea, nikamuuliza maswali yangu na kutoka hapo huyo pastor akaniogopa hivyo. Hata sasa hivi nikimpigia simu, kuna siku nilimpigia simu nikamwambia nataka kukutembelea, akaniambia niko ushago, na kesho yake tukapatana.
Maana hataki maneno yako.
Hataki maneno yangu hata saa hii. Aya, mwingine nikaenda kwake akaniambia, nikapanga tu laini mzuri nikafikiwa. Vile nilifikiwa, unajua ukinihudumia utaniuliza maswali na mimi nitakuuliza juu lazima sisi lazima tuelewane. Vile nilifikiwa, hata kabla nimuongelesha akaniambia mimi sikuhudumii na si kwa ubaya.
Sikuhudumii.
Mimi sikuhudumii na si kwa ubaya. Wewe enda tu uombe Mungu na atakujibu. Na hivyo ndo tuliachana na yeye.
Sasa na hapo ulikuja aje?
Nilianza kukuja kitambo, nilikuja mara ya kwanza nililetwa na Miriam.
Na ukaenda.
Nikaenda nikakaa. Unajua mahali unasikia pana kuridhisha, utataka kurudi tena. Nikaenda nikakaa, nikataka kurudi. Nakaa na Julia Miriam wali namuuliza uko tu bado kile kanisa? Nataka siku moja tuende, ndio nikaanza sasa kukuja tena.
Ukaanza kukuja. We? We, ni sawa. So kule pia wako na kipawa ya kujua pasta wa ukweli, wako na kipawa cha kujua pasta ambaye amejichanganya. Kwa hivyo yule ako huko hauwezi ukamwambia uongo akakubali. So mwenye anaambia uongo akakubali ni yule ambaye ako mkebe. Hana chochote.
Hana chochote.
Na sasa si uniruhusu nikuombee utumikie Mungu?
Ndio nilikwambia pale Tuesday.
Ndio nakuuliza, si uniruhusu nikuombee utumikie Mungu?
Naitamani sana.
Tung'oe hiyo kwa sababu maandiko inasema hakuna uhusiano ulioko kati ya wafu na walio hai. Umeelewa? Na si watu wewe uko mwenye dhambi. I don't judge you. Sikuhukumu. Umekuja kwa Yesu ambaye amekaribisha kila mtu amtengeneze. Utakaposimama kuhubiri Yesu Kristo, utawapa watu ushuhuda kule Yesu alikotoa na hapo mahali huko sasa.
Ni ukweli ndio hata saa hii, unaona saa hii mtoto akingojeka kwa kijiji ama akianza kuanguka, watu wengi wanakimbia kwa mamangu anamuuliza, mimi nilikuwa nimekeep historia by the way. Watu walikuwa wanasema ule msichana wa fulani, ule msichana mwenye anapoteanga na anarudi akitaka. Nilikuwa napotea narudi nikitaka. Sasa wanamuuliza ulipeleka wapi msichana wako? Anamwambia mimi sijui, na mimi ndio nipone. Nilisikia hii kanisa iko hapa Mwala. Isipokuwa watu wengi wanasemanga Father Fidel ni wa si wa kawaida. Mimi nilienda hapo nikapata hapo watu wanasoma class, wako na mafundisho, wako na nini, nilikuwa form 3. Nikaambia mamangu haina haja nimalize form 4.
Ongoja, ongoja. Unajua chenye nimekuuliza unataka kukiruka.
Si kuruka.
Ni jibu chenye nimekuuliza sasa. Si unaona usikii chenye nakuuliza? Nimekuambia hivi. Si ukubali uokoke umtumikie Kristo.
Mimi nadhanianga nimeokoka.
Hujaokoka.
Anje na niliponea kwa kanisa.
Nikuulize swali. Mtu akija kwenu ni mwizi na akimbie mumfiche, waliokuwa wamemtafuta wasimpata aende, maana walikuwa wanataka kumuua. Ameokoka? Nyamaza. Ameokoka kifo? Si alikuwa anakimbizwa uawe, akaja akajificha kwenu, mkamficha, wale waliokuwa wanamuwinda wakaenda. Ameokoka kifo ama hajaokoka kifo? Si hajakufa? Si ameokoka kifo? So wakati ambapo umeokoka na umekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haunanga uhusiano na wafu. Hatunanga uhusiano na wafu. Maana hata kumbukumbu lao limesahaulika. Umeelewa? Sasa wewe ndani unampokea mtu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Mnielewa? Tunakatanishwa na wafu kwa sababu gani? Ukiwa uhai, Bwana Yesu asifiwe, hauna uhusiano na watu ambao wamefanya nini? Wamekufa. Kwa sababu kile kitu ambacho anaongea ni ukweli. Kuna msichana mwingine nimekutana naye hapa, anang'ara, anakula na ni mtoto kadogo tu kama huyu, na hata hafanyi kazi. Mama yake alikufa kitambo, ndiye anampeanga pesa. Mama yake alikufa kitambo, ndiye anamleteanga manguo. Mpaka namuuliza mtoto, mama anakuja aje? Ananiambia tunakutananga hata mama. Hizi vitu nawaambia it is real. Maana anti yake alikuwa anamtesa mpaka anaweka hiyo always, anafunika nayo chakula ndiye analetea mtoto. So mama yake akawa anaanza kumtusi huyu, unasema Mungu mwingine. Akaanza kumtokea. So mtoto ameshiba, ameng'ara, ako na nguo, ako na pesa. Mpaka saa hizi huyo mtoto mama yake, I tell you the truth, huyo mama aliyekufa ndiye alimtuma hapa. I don't know why. Akienda mpaka mahali reli kuna mchungaji hapo, huyo ndiye anaweza akakusaidia. Kile huyu dada anaongea, anaongea ukweli mtupu.
Ni ukweli zinasemanga juu kuna unaona watu wakikuja kwetu usiku waweke vitu. Hata mamangu alingojeka ugonjwa ya mamangu ni mshirikina. Na sijui Mungu akataka kuja kumtoa kwa hiyo roho ya ushirikina. Na hakuwa nikimwambia atoke kwa kanisa kwa Catholic aende hiyo kanisa nilikuwa naenda, anasema hawezi. Sasa siku moja akapatwa na hii shida ya infection, lakini ni ya kutupiwa. Wakang'ang'ana mpaka wanaenda kwa waganga na sister yangu amenificha. Nikakuja nikampigia, nikapewa line yake siku moja na nikampigia simu nikamwambia, unaona kwenye unaenda ukijifanya utapona, hautapona. Na chenye nikaambiwa hata chenye kilileta hiyo ugonjwa kimekuwa kongeti nini nini, na nikaelezewa vile nitafanya ndio hiyo kitu itoke. Na nikamfanya hivyo na nikamwambia mpaka uokoke. Hiyo ni kichapo mpaka uokoke ndio utapona. Nikamtoa kwa mikono ya sister yangu mwenye alikuwa anashiriki na yeye, nikamleta pole pole nikimuhubiria. Sasa hata kitu kimshinda spiritual ananiulizianga tutafanya nini?
I tell you the truth, life is spiritual. Huyo mtoto aliambiwa akikuja kwa hii kanisa, aliniambia pastor, mama ndiye ameniambia wewe ndio unaweza ukanisaidia. Na nikamuuliza mama yake alikufa, ati mama yangu alikufa kitambo sana. Sasa hizi ni miaka 16. Na akamwambia kwamba wakati alipokuwa anaenda kanisa lingine akaambiwa usiende hapo, huyo atakuingiza mapepo. Sasa lakini huyu mtoto mwenye anaongea na yeye wewe umuoni. Umeiona wakati watu wanaletwa hapa, mtu anasema ndio. Ndio. Sio kama umeiona kitu kama mtu anasema pastor ndio, ndio, mtu anaanza kushtuka. Wewe waoni ukweli, huyu mtu anaona wale watu wako hapo. Na ule msichana alipokuja hapa akanieleza, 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 nikamwombea. Na nikampa direction kulingana na vile Roho wa Mungu aliponipa mwongozo. Sasa hivi ameolewa na anamwaganga cabbage, ako na stock ya cabbage kubwa sana hapo hapo Bible. Life is spiritual. Sasa ninaomba leo nibadilishe hiyo roho iwe Roho Mtakatifu kusaidia watu.
Amen.
Na sasa usiongee na wenye wamekufa. Sasa nataka Mungu akupe malaika. Mnielewa? Na Roho Mtakatifu unamtuma Roho Mtakatifu anafanya kazi. Umeelewa?
Na mamangu apone juu hata sasa hivi ni miaka 3 na hajapona hiyo ugonjwa.
Atapona.
Niliambiwa akiamini atapona.
Leo hii amini kwa niaba yake. Ukitoka hapa awe mzima na mzee wako awe mzima.
Amen. Amen.
Lipa mkono. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako mimi mwenye dhambi.
Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Natubu makosa na dhambi.
Natubu makosa na dhambi.
Unisamehe kwa ajili ya wokovu wa nafsi yangu.
Unisamehe kwa ajili ya wokovu wa nafsi yangu.
Nimeokoka na nitakuamini.
Nimeokoka na nitakuamini.
Nibadilishie roho.
Nibadilishie roho.
Unipe roho mpya, roho ya nyama iliyopondeka na kunyenyekea mbele zako.
Unipe roho mpya, roho ya nyama iliyobondeka na kunyenyekea mbele zako.
Niwe wako, uwe baba kwangu.
Niwe wako, uwe baba kwangu.
Kuanzia leo, Bwana Yesu, nitumikie kwa ajili ya kusudi lako.
Kuanzia leo, Bwana Yesu, nitumikie kwa ajili ya kusudi lako.
Nimeokoka na nitakuamini.
Nimeokoka na hata kuamini.
God bless you. Na utumike uwe mchungaji mkubwa, ukomboe watu wengi.
Amen. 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 Amen.
Sasa mimi nikiwaambia ni nini ameangusha nia? Simu. Usiangusha simu, usikuwe na wasiwasi. Simu inanunuliwa kwa duka. Naomba usikilize kitu kidogo. Wale mnakujanga hapa, huenda ukakosa kujua ni nini Mungu ameweka hapa. Kama uko na masikio ya kusikia, leo ufungue masikio yako usikie. Unaweza ukatembea mpaka na Yesu hivi na ukakosa kujua uko na Yesu. Hayo mambo unayajua wewe kweli? Halo? Mtumishi, hayo mambo unayajua kweli? Ndio manake wakati mwingine Sunday nawaambianga salimia mtu mwenye uko naye ukonfirm kama ni Mungu. Ninyi mnachekanga, mnacheka, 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 mnasema, "Pastor, unasema nini?" I tell you, I know life is spiritual. Unaweza ukawa, for example, nimeletewa.